Ninapozungumza habari za vifungo vya muda mrefu, ninazungumza habari za kitu king'ang'anizi katika maisha yako ambacho ukikaa unaona hii ndio tanzi katika maisha yangu, huu ndio mtego katika maisha yangu, hiki ndio kikwazo cha maisha yangu. Yaani kifungo cha muda mrefu ama kikwazo cha muda mrefu ama kitu ambacho ni mtego ambao wewe mwenyewe unaona kabisa katikati ya maisha yangu kinachonisumbua ni hiki, kikitoka hiki, haleluya, kikitoka hiki, bila shaka nitasonga, bila shaka nitainuka, bila shaka nitatembea, bila shaka nitaona, bila shaka nitaonekana, bila shaka nitavuka, bila shaka na mimi nitasikika. Kikitoka hiki, bila shaka nitajulikana, nitafahamika. Bila shaka kikitoka hiki nitasomesha, bila shaka kikitoka hiki, kifungo cha muda mrefu. Ndio lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa limebakia siku ile. Ninapokuambia vifungo vya muda mrefu, kuna maeneo unatembea, kuna kitu ambacho yani ndicho unachoona hiki katikati ya maisha yangu ni tatizo. Ninapoongea hivi, kila mtu anacho kicho kitu. Na kuna wakati hicho kitu kikitoka utaona unasonga, utaona unatembea, utaona unaanza kunyanyuka, utaona ukifuga mifugo inakubali, utaona ukilima mazao yanakubali, utaona ukihubiri watu wanaelewa, utaona ukianza safari unamaliza mwendo, utaona ukitaka safari unakwenda kukata tiketi bila shida, bila kwenda kukopa, utaona ukitaka kusomesha unasonga. Kikitoka hicho utaona unapata kibali na neema, kikitoka hicho. Haleluya. Mathayo 9 mstari wa 20. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa ametokwa na damu muda wa miaka 12. Muda wa miaka 12 aking'ang'ana mwaka wa kwanza haoni mlango, bado anatokwa na damu. Aking'ang'ana mwaka wa pili anaona bado anatokwa na damu. Anang'ang'ana mwaka wa tatu bado damu zinatoka. Akiangalia huku na huku anaona tumaini hamna, linamkwaza moyoni mwake. Anashindwa kwenda kutembea kwa wenzake, anashindwa kwenda hata kushirikiana na wenzake kukaa mahali, maana alijulikana kwa sababu ya ile hali aliyonayo. Hali unayopitia inaweza ikawa inajulikana kwa sababu imekuwa ni king'ang'anizi ya muda mrefu. Haleluya. Kwa hiyo leo tunashughulikia jambo la kwanza, jambo lolote king'ang'anizi la muda mrefu, jambo lolote kikwazo cha muda mrefu, jambo lolote kifungo cha muda mrefu, jambo lolote tatizo la muda mrefu, jambo lolote vita ya muda mrefu, jambo lolote ambalo unaona hili ni kikwazo cha muda mrefu katika maisha yako, ndio kitu tunachoshughulikia. Haleluya. Kwa hiyo kuna matatizo, kuna watu wana magonjwa ya muda mrefu, anakwenda hospitalini. Unayenitazama na kunisikiliza mahali hapa na mahali hapo ulipo, uko nyumbani, uko kwenye gari, ama uko kanisani, mahali popote ulipoketi, uko sokoni, uko shambani, unaponisikiza na kunitazama, hicho kifungo cha muda mrefu kwamba wewe yani maisha yako kuna deni ambalo linakusumbua mwaka kwa mwaka, linapokezana na deni, mwaka kwa mwaka linapokezana na deni. Hicho ni kifungo cha muda mrefu. Mungu afungue mlango wa kusawazisha hayo madeni. Mungu afungue mlango wa kupita katika hilo eneo ambalo unaona hili eneo bila shaka ni kuitia damu, ingilie kati nipate mpenyo, nitafute njia Mungu anionyeshe ya kufanikisha kupita maeneo haya. Haleluya. Huyu mama aliugua muda mrefu. Mwaka wa 7 haoni mlango, mwaka wa 9 haoni mlango, mwaka wa 10, 11 haoni mlango, mwaka wa 12 ndipo anapokuja kukutana na kufunguliwa ufahamu ndani yake. Akafunguliwa ufahamu kwamba nimetafuta madaktari hawawezi, nimetafuta wauguzi waganga wa kila namna hawawezi, lakini Alikuwa hajafunguliwa ufahamu. Kuna mahali tumekwama ni kwa sababu ya kutokufunguliwa ufahamu. Unaye mtu ambaye yuko hapo wa kukuonesha kitu tu, nikuuliza tu mwenzangu, ulifanya nini ukatoka? Wewe umenyamaza tu kwa sababu nataka kufa na tai. Nataka nikwambie huyu unayemuona huyu aliyetoka kwa eneo kama hilo, muulize, utafanikiwa. Wako watu waliobeba neema ya Mungu ambao wana neno kwa ajili yako. Shuka mbele za Bwana, nenda tu ujinyenyekeze, utavuka na kupita. Na kutamkia leo ya kwamba mahali hapo ulipokwama muda mrefu, funguka ufahamu leo hii ya kwamba kumbe liko neno, iko nguvu katika damu ya Yesu, iko nguvu katika kuamini neno la Kristo, iko nguvu katika imani. Kwa imani watu wanafunguliwa, kwa imani watu wanapona. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jambo king'ang'anizi siku yake ya leo, ukiwa na imani linatoka. Haleluya. Mwanamke huyu akafunguliwa ufahamu. Alipofunguliwa ufahamu akasema, nitakwenda tu, nikimgusa huyu Yesu pindo la vazi lake nitafunguliwa. Na ndivyo ilivyo. Kuna watu Mungu amewatuma, na kuna watu Mungu amewaekisha, na kuna watu Mungu ameweka ni special. Ni wewe kufunguliwa. Nifanye nini nipate kufunguliwa? Haleluya, haleluya. Kuna tatizo unalopitia muda mrefu. Inawezekana ni deni ambalo unateseka nalo. Inawezekana ni mafarakano tu ndani ya familia. Inawezekana ni kwenye ukoo tu hujatulia, unaona hili ni tatizo. Hata tukitaka kukaa mimi baba na mama na shangazi hatuwezi kukaa. Ni tatizo la muda mrefu. Tatizo la muda mrefu king'ang'anizi haliwezi likasimama bila kuwepo watu walio kinyume na wewe, ili upate kuishi hivyo hivyo. Wengine unavyoishi hivyo wanafurahi, wengine unavyoishi maisha ya tabu ndio furaha yao, lakini hakuna awezaye. Usigombane kwa mwili wala usigombane kwa akili zako, mwachie Yesu apate kutawala ili upate. Badilisha namna ya kuishi, badilisha namna ya kuishi. Inawezekana ni kazi tu inakusumbua kwa sababu hujajua mlango wa kutokea, umejipigania mwenyewe. Ukimwacha Yesu akupiganie, utaona mlango wa kutokea. Ukimwacha Yesu asimame, utaona mlango wa kutokea. Haleluya, haleluya. Huyu mwanamke akamgusa Yesu. Na nilikwambia ajenda tulizo nazo tumetofautiana. Kila mmoja ana ajenda ya kwake. Hii ajenda ya jambo ambalo linakutesa muda mrefu ni la kwako, mwingine inawezekana halijui. Kila mmoja analo hapa. Haleluya. Kwamba nikitoka hapa, Mungu akinifanyia jambo hapa, hakika nitavuka. Nami nakutamkia uvuke katika jina la Yesu. Nami nakutamkia uvuke katika jina la Yesu. Yohana 5 mstari wa kwanza. Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya magonjwa walikuwa, jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yale yeye aliyeingia wa kwanza, baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu mmoja ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu akamwambia, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Haleluya. Nataka unielewe hapo. Muda wa miaka 38 ni muda wa umri wa mtu. Kama ilikuwa ni kuolewa, unaweza kama amekata na tamaa hajaolewa, kama ilitoka tangu azaliwe. Haleluya. Muda wa miaka 38 anateseka.
Muda wa miaka 38. Unaona jambo king'ang'anizi linavyong'ang'ania, linang'ang'ania ili uishie njiani. Inawezekana kuna wakati alikuwa anasema Mungu ameniacha, Mungu ameniacha. Wakati mwingine anaanza upya tena, anatiwa moyo, anasema nitashinda, nitashinda. Haleluya. Lakini alikuwa mvumilivu bado, alikaa katika lile eneo tu, alikuwa tumaini kwamba ipo siku yangu tu birika litatibuliwa, ipo siku yangu tu yatakapochemuka yale maji, inawezekana katokea mtu akunibeba. Alikuwa hana mtu. Inawezekana hapo ulipo huna mtu wa kukubeba, na kutangazia leo atokee mtu wa kukubeba, atokee mtu wa kukuvusha hapo, atokee mtu. Weka tumaini, usikate tamaa. Weka tumaini tu kwamba Mungu leo hii, hivi ninavyokuambia leo hii, beba kitu cha kwamba leo hii ninavuka katika hii madhabahu iliyoning'ang'ania, na kitu chochote kina madhabahu. Haleluya. Ndio maana watu kipona wanabaki wanashangaa. Ukivuka mahali hapo ulikuwa maskini umetajirika, watu wanashangaa. Ukivuka umesomesha mtoto yuko chuo kikuu, watu wanashangaa. Mtoto wako ameoa, ameolewa vizuri kwa kelele ambazo ni za shangwe ya utukufu wa Mungu, watu wanashangaa. Kwa nini? Kwa sababu walitegemea uanguke ili wapate kucheka. Nataka nikwambie, vicheko vyao nageuza kuwa huzuni, na huzuni yako nageuza kuwa furaha za shangwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Unaponitazama na kunisikiliza, hicho kifungu umepeleka vyeti vyako muda mrefu, umepeleka kila wakati. Mwaka jana ulipeleka vilikataliwa, mwaka juzi ulipeleka vilikataliwa. Wakati mwingine hata wewe mwenyewe unavisahau kwa sababu unaona ni kama haviwezi kufanikisha kuleta matokeo ya kunipa kazi. Na kutangazia leo hii, anza tia nia ya kufanya. Mungu yupo na kutangazia wewe hapo ulipo, kifungo king'ang'anizi leo hii kinaondolewa kwa jina la Yesu. Haleluya. Muda mrefu hapo ulipoteseka muda mrefu, yani ni kwamba uko mahali ambapo unataka kuvuka. Ukivuka tu mahali hapo umeshinda. Ukivuka tu mahali hapo ni kicheko. Ukivuka tu mahali hapo ni furaha. Nini? Vifungo king'ang'anizi ni hatari. Kuna mwingine anataka, ana kifungo tu tangu anatumainia, unayenitazama na kunisikiliza, anatumainia apate kuolewa. Haoni mchumba akijitokeza. Hata akijitokeza ni yule wa kumkatisha tamaa tu na kutaka njia zingine, anarudia njiani. Nataka nikwambie usikate tamaa, ng'ang'ana, Yesu yupo wa kukuvusha mahali hapo. Wewe ambaye umeomba kazi muda mrefu, usikate tamaa. Siku yako ni leo. Fuatilia, utapata kufunguliwa. Madam tu tia imani. Haijalishi uko mbali, iko nguvu ya Mungu inakufuata. Haijalishi uko hapa, iko nguvu ya Mungu inashughulika. Haijalishi ni shuleni, haijalishi ni wapi, popote pale ulipokata tamaa muda mrefu, Bwana yuko kushughulika na wewe. Haleluya, haleluya. Mungu yeye anatengeneza njia pasipo na njia. Akamuinua Yesu, akasimama, akasema, mama, wataka nikufanyie nini? Anajieleza yule mama kwamba mimi ninapotaka kuvuka, ninapotaka kwenda kuingia kwenye lile birika, anaona kikwazo, wanatokea watu wengine wenye nguvu, wanaenda wanadumbukia kwenye ile. Na ilikuwa ni utaratibu, akiingia mule mtu huruhusi kuingia tena mpaka kesho. Yule mama alikaa muda wa miaka 38. Hiyo roho ya uvumilivu ikae ndani yako kujua kwamba navuka. Kuna watu wamekata tamaa, imefika hatua yuko tayari hata kwenda kufanya kazi ya bure, hata kwenda kufanya kazi kwa namna yoyote ya kujihatarisha maisha yake. Usihatarishe maisha kwa sababu umekaa muda mrefu. Usihatarishe kazi yako, usihatarishe huduma yako, usihatarishe utumishi wako kwa sababu ya kukaa muda mrefu. Usihatarishe utu wako kwa sababu ya kukaa muda mrefu. Kwa sababu ya kukaa muda mrefu watu wengi wameanguka kwa imani. Wameamua wajiuze ili mradi tu wavuke katika eneo lililokaa muda mrefu. Haleluya. Wengine wameenda kwa waganga, wameharibu utu wao wa ndani. Nini? Naongea na mtu anayenitazama na kunisikiliza. Kwa sababu hiyo usikate tamaa. Iko nguvu ya Mungu katika hiyo. Watu wa Mungu walivumilia, akatokea Yesu. Na Yesu sasa akafa akafufuka kwa ajili yako, kwa ajili ya hiyo ndoa, kwa ajili ya hiyo kazi, kwa ajili ya hiyo ofisi, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya biashara yako. Yesu alikufa akafufuka. Anakushangaa kule mbinguni kwa vile uoni jinsi ya kuitumia damu yake Vusha hayo maeneo. Tumia damu ya Yesu kwenye ndoa, tumia damu ya Yesu kazini, tumia damu ya Yesu kwenye vyeti, kwenye afya yako tumia damu ya Yesu, kwenye kanisa lako tumia damu ya Yesu. Unajenga, itumia damu. Unataka kuinuka, itumia damu. Unataka kufungua jambo lolote, tumia damu ya Yesu iamue maisha yako. Haleluya. Vifungo vya muda mrefu. Tusimame. Haleluya. Naomba tusimame. Tuombe kwa ajili ya hili. Kifungo chochote cha muda mrefu wewe unakijua. Unakijua, mimi sijui. Na sielewi kuna kitu gani. Kila mmoja nalo eneo. Ile eneo la kifungo cha muda mrefu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa wema wako, kwa fadhili zako. Asubuhi ya leo nimeona kifungo changu, kifungo changu kinachoning'ang'ania, kifungo changu kinachonisumbua, kifungo changu kinachonitesa, kifungo changu ambao ni mtego, kifungo changu kinachonihangaisha, kifungo changu kinachonizuia, kifungo changu kinachonisumbua, kifungo changu kinachokula mwili wangu, kifungo changu kinachonitafuna, kifungo changu kinachoniumiza, kifungo changu kinachoniletea uchungu, kifungo changu kinachonichesa. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, naiachilia damu, naiachilia damu. Kifungo chochote kwa jina la Yesu niachie. Kifungo chochote niachie. Kifungo chochote kinachoning'ang'ania niachie, niachie, niachie. Mahali popote kiliponifunga, mahali popote sadaka zao zilipotolewa, maneno yao yaliponenewa, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kifungo chochote kinachoning'ang'ania, kiwe cha kulisi, kiwe cha kulisi, kiwe cha kunishambulia, kiwe kimenishambulia kwa njia yoyote, kwa njia yoyote, mahali ninapoishi, iwe nilikikuta, iwe kilinikuta, siku ya leo natangaza, natangaza kifungo chochote niachie. Achia afya yangu, achia watoto wangu, achia nyumba yangu, achia madhabahu, achia kanisa, achia mji, achia soko, achia nyumba, achia watoto, achia kibali changu, achia nyota yangu. Kifungo chochote, kifungo chochote cha namna yoyote, asubuhi ya leo achia maisha yangu, achia maisha yangu. Kifungo chochote kwenye huduma yangu, kwenye biashara yangu, kwenye malango yangu, kwenye uchumi wangu, kifungo chochote asubuhi ya leo naiachilia damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu. Kifungo chochote kinachoning'ang'ania, kinachoning'ang'ania, waka moto, waka moto, waka moto. Ikiwa ni mjini, ikiwa ni kijijini, ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni masokoni, ikiwa ni barabarani, ikiwa ni njiani, waka moto, waka moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.